Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 9 hadi ya 15. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Lakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, tunapoendelea na oktava ya Pasaka, leo ikiwa ni Jumamosi katika oktava ya Pasaka, Injili yetu ya leo inatuambia Yesu anawaagiza wanafunzi wake waende ulimwenguni kote wakahubiri Injili kwa kila kiumbe. Baada ya Yesu kuwa amefufuka, amewatokea baadhi ya watu na kwenda kuambia mitume, mitume hawakusadiki. Kwa hiyo sasa mpaka ujumbe mara mbili wanaambiwa, lakini hawakusadiki. Sasa anakuja kuwatokea yeye mwenyewe, anawatokea hao mitume 11, anawaambia ndiye mimi niliyefufuka kutoka wafu. Na anawashangaa sana kwa kutokuamini kwao, kwa sababu yeye awali alikuwa ameshawaambia kwamba yeye atafufuka, lakini sasa wenyewe hawaamini na wanaopewa ujumbe ule hawauamini kabisa, nasema si kweli. Kwa hiyo Yesu anawakaripia kwa kuwa kutokuwa na imani kwake. Pamoja na kupewa ujumbe hawamwamini. Kwa hiyo baada ya Yesu kuwatokea mitume, anawafokea kwa kutokuamini kwao, kwani aliwaambia kwamba atafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo alipohakikishia kwamba ni yeye, kwamba yeye amefufuka, anawatuma kwenda kuhubiri Injili. Kwa ndugu zangu, tunapaswa kuamini kwamba ni Kristo amefufuka. Tunapoletewa ujumbe kwamba Kristo amefufuka, tunapaswa kuamini. Ndio maana Kristo alifoka alipoona kwa kweli wanafunzi wake hawaamini, na mpaka alipowatokea wenyewe ndio wanaamini kwamba ndio yeye kweli amefufuka. Kwa ndugu zangu, tunapaswa kuwa na imani kwa Kristo. Tunapoletewa ujumbe na wajumbe wake Kristo, tuamini kwamba ni kweli Kristo amefufuka na anatutokea. Anapofufuka anatutaka twende tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo wajibu huo wa kuhubiri Injili si wa mapadri tu, si wa watawa tu, ni wa watu wote. Tunapaswa kwenda kuhubiri neno la Mungu. Kuhubiri neno la Mungu sio mpaka kwenda kila sehemu kuzunguka zunguka, hapana. Kwa maisha yetu ya kila siku kama Wakristo, kama wafuasi wa Kristo, ndio tunaweza kuonyesha imani yetu kwamba tunamfuata Kristo na tunamhubiri. Watu ambao hawamjui Kristo wanaweza kumfahamu Kristo kwa maisha yetu ya kila siku. Tunapoishi imani yetu vizuri, basi hapo ukweli tunakuwa tunamhubiri Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotumwa leo na Kristo, tujitahidi twende tukahubiri neno la Mungu. Tuhubiri neno la Mungu katika familia zetu. Tuhubiri neno la Mungu katika mazingira yetu, jumuiya ndogo ndogo. Tuhubiri neno la Mungu tunapoishi makazini kwetu. Tufanye kazi kwa bidii. Tuache matendo ambayo kweli yanaenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa tunakula rushwa, tunapokuwa tunafanya mambo ambayo ya ajabu, tunapovuta madawa ya kulevya, kwa kweli hapo hatumtangazi Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kuvuta madawa ya kulevya, kutumia madawa ya kulevya, tuache ulevi, tuache mambo mbalimbali ambayo yatatufanya kweli tukaonekana kwa kweli sisi wa Kristo hatuishi imani yetu. Kwa hiyo imani yetu ionekane kwa matendo ya kila siku.
Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe imara katika imani. Watu wanapotuona katika mitaa yetu, katika mazingira yetu, katika kazi zetu, watuone kweli sisi ni wafuasi wa Kristo. Sisi kweli wajifunze kitu kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa maisha yetu ya kila siku watu wamuone Kristo. Tumpeleke Kristo katika mazingira yetu, tumpeleke Kristo katika jumuiya zetu, tumpeleke Kristo kwa majirani, tumpeleke Kristo katika kazi zetu. Kwa watu wamuone Kristo na wamfuate Kristo. Hapo ndio kweli tutakuwa tumemhubiri Kristo. Kwa Mungu, ndugu zangu, tuwe imara katika imani, tukimtegemea yeye katika maisha yetu. Tumwombe Mungu azidi kutujalia nguvu ili tuzidi kudumu katika kutekeleza wajibu wetu kama wafuasi wa Kristo, tukiuonyesha ufufuko wake kwa maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.